Hili ni eneo la Kitunda Kizuiani hapa jijini Dar es Salaam. Ni maeneo ambayo yameonekana kuwa korofi sana kwa watumiaji wa vyombo mbalimbali vya usafiri. Nazungumzia magari, pikipiki na vyombo vingine. Eneo hili limekuwa likilalamikiwa kwa muda mrefu sana na watu mbalimbali, hasa watumiaji wa maeneo haya kutokana tu na eneo jinsi lilivyo. Hapa ukitoka kuelekea kulia unaelekea Banana, lakini ukiendelea huko magari yanapoelekea basi huko unaendelea eneo linaitwa Kitunda Shule. Kwa hiyo katika barabara hii eneo ambalo maarufu sana linaonekana ni maarufu, lakini basi limekuwa likikosa miundombinu rafiki kwa ajili ya watumiaji mbalimbali wa barabara. Kumekuwa na usumbufu hasa kipindi cha mvua. Maeneo haya yamekuwa ni maeneo ambayo bado hayana sura nzuri katika jiji la Dar es Salaam. Kama ambavyo unafahamu kwamba Dar es Salaam ni jiji ambalo lina watu wengi na watu mbalimbali wamekuwa katika shughuli mbalimbali. Mabasi unayoona, lakini magari mengine binafsi ambayo unaona yanapita maeneo haya ni maeneo ambayo yamekuwa yameleta ukorofi katika sekta nzima ya usafiri. Lakini wahusika ambao wana ni miliki yao ama wahusika ambao ni maeneo yao kiuongozi, basi wanapaswa kuangalia hali jinsi gani ilivyo ili kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakuwa katika hali fulani hivi ya utulivu, ili basi abiria mbalimbali ama watu wa usafiri mbalimbali wanaopita katika maeneo haya basi angalau nao wajisikie kweli wapo katika jiji la Dar es Salaam. Kama ambavyo unashuhudia magari mengine yanatoka huko maeneo ya Banana kuelekea Kitunda Shule, na mengine yanatoka Kitunda Shule kuelekea maeneo mengine ya Banana na maeneo mengine. Eneo hili kama ambavyo unashuhudia kuna mashimo mashimo fulani hivi ambayo kidogo yanakuwa hayaleti picha nzuri katika swala zima la usafiri. Hii ndio hali halisi, lakini wahusika mko wapi? Wahusika wanapaswa kuangalia swala hili ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri, na wale ambao watumiaji wa barabara hasa katika vyombo vya usafiri nazungumzia, ukiachana watembea kwa miguu, basi angalau nao wajione kweli hata kodi zao wanazozitoa basi zinafanya kazi katika swala zima la miundombinu ya barabara.